Unity and love among all the communities. I hope mko fine. Karibuni tena hapa The Kenya Brief News, na leo sio breaking news. Leo ni story ya ukweli na appeal ya peace. Hii video haiko hapa kushika side ya politician yeyote ama chama yeyote. Tuko hapa kuongea kama Wakenya wenye wanapenda nchi yao. Kuna kitu imenisumbua sana, mbona kila time kukiwa na rally, public gathering, demonstration ama hata church service, lazima tusikie stories za goons, fujo na watu kutishwa? Hii ndio Kenya tunataka kweli? Tunafaa kujua kuwa siasa ni ya muda tu. Leo utapigia huyu debe, kesho upigie mwingine, lakini Kenya itaendelea kubaki kama home yetu. Kitu inaniumiza ni kuona vijana wakitumiwa kama tools za kuleta fujo. Kuna wenye wanalipwa kidogo waende kuvuruga rallies, wengine waende kutisha watu kwa political meetings, na wengine hata waingie kwa churches kuvuruga ibada. Jamani, hiyo sio sawa. Nauliza swali, hiyo 500 ama 1000 unalipwa leo itakusaidia aje kesho ukiumia? Ukikamatwa ama ukipoteza maisha, wale waliokutuma watakuwa wapi? Wataendelea na maisha yao, lakini wewe ndio utabaki na shida. Okay, na kuhusu church, hapo ndipo lazima tuseme imetosha. Church si uwanja wa vita. Church si mahali pa kutuma goons. Church ni nyumba ya Mungu, ni place ya maombi, healing, forgiveness na peace. Kila Mkenya ako na haki ya kuingia church na kuabudu bila kutishwa, bila fujo na bila hofu. Haijalishi ni nani amefika church, awe mwananchi wa kawaida, pastor, governor, senator ama president. Hakuna mtu anafaa kupeleka violence kwa nyumba ya Mungu. Tukianza kukosa heshima kwa nyumba ya Mungu, tutakuwa tunapeleka wapi heshima yetu kama taifa? Na kwa wale vijana wenye wanatumika kuleta fujo, na waomba kama ndugu zangu, msikubali kutumiwa. Msiharibu future yenu juu ya pesa ya siku moja. Hiyo pesa itaisha, lakini record, majeraha ama majuto yanaweza kubaki maisha yote. Tusikubali kugawanywa na siasa. Leo unaweza kuwa supporter wa chama moja, mwingine awe wa chama ingine, lakini mwisho wa siku sisi wote ni Wakenya. Tunapumua hewa moja, tunatumia barabara zile zile, na watoto wetu watakuwa katika nchi hii hii. Kenya haitajengwa na vujo. Kenya itajengwa na amani, heshima na kuheshimiana. Hata kama hatukubaliani kisiasa, tuheshimiane. Hiyo ndio maoni yangu, kwa sababu kuna hii incident yenye ilihappeningi 2007, 2008 na watu wengi sana walipoteza maisha hapo. Many orphans walipatikana, kuna widows wengine, yani a lot of people walikuwa lifeless, wengine wako na alama za mabunduki, za mamishale, whatever. Wengine hata wako homeless hadi now, they are still in the IDP camps because ya siasa za ujinga hizi zenye mnatumika, mnaenda mnavurugana hivyo hivyo hivyo. Tukiendelea hivyo, that is not good. And I am appealing for peace. Kila mtu a maintain peace. It is not a must we sing one voice. Lazima tutatofautiana because I have my own reason ya kusema one term and you also have your own reason ya kusema two term. Haifai kuwa vita, haifai kuwa eti juu sasa mimi sikubaliana na wewe, wewe ukuje univuruge. No, kila mtu ako na freedom, and there is freedom of democracy. There is freedom of movement. You can move from anywhere in the country because you are a Kenyan. You can go to anywhere. Another thing, freedom of worship. Hakuna kukataza mtu eti usiende kanisa, usiende temple, usiende mosque. No. Churches are open, mosques are open. Tukue tu na umoja, tuache vurugu because of political leaders. It is not a must that Because you are a politician, it means you will be a politician forever or you will be a leader forever. Kuna kuingia na kuna kutoka. It is not a must that it because you are an MP, you must be an MP for that place all time. No. If the people has said a no to you, accept the results and give other people chance also to lead. You are not the best. There are people who are better than you. So, hizi siasa za ujinga eti because amewachukua watu waende wa support this pattern. Unakuja unatuma goons wavuruge. Hiyo tunakataa na tunakemea, ishindwe kabisa kwa jina la Yesu. We don't want to shed blood because of any politician. We want peace, harmony, unity and love among all the communities. Don't divide us. Politicians, please don't divide us. Okay. So mi sijui wewe unaona aje? Unaamini kama vijana wanafaa kukataa kutumiwa kuleta fujo? Na unafikiria nini kuhusu kuvuruga political meetings ama hata church services? Andika maoni yako kwenye comments, lakini tufanye hivyo kwa heshima, bila matusi na bila chuki. Kama umefurahia hii video, usisahau kugonga like, subscribe na kushare hii ujumbe ili iwafikie Wakenya wengine zaidi. Mimi ni The Kenya Brief News, tukutane kwa video inayofuata. Mungu aibariki Kenya na amani itawale nchini mwetu. Inshallah.